Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fahyvanny. Katika mwonekano fulani hivi amependeza kwelikweli, na hii hapa hivi ilikuwa ni siku ya harusi ya kwake Don Fumbwe pamoja na Juju pale Mlimani City. Fahyma pia alikuwa ameingia pale na Rayvanny. Naona bwana sasa hivi ameamua sasa kuposti picha picha zao. Nimetoka kuletea picha mbalimbali za Zuchu na sasa hivi hapa tuko na huyu mrembo Fahyma Fahyvanny. Naye pia bwana akaweza kuposti picha zake hapa kwenye akaunti yake Instagram, na hapa naona tu ameweka hashtag #bmzuri, hashtag #stargirl. Unaona bwana, pia akaweka pale watu ambao wamemvalisha na nini na vitu kama hivyo. Unaona bwana, huyu akaja akasema mzuri kweli na una damu ya nguo. Unapenda kwamba unapenda tatizo hujuagi nguo ya harusi. Lakini hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba mzuri kweli na una damu ya nguo unapendeza. So ameandika unapenda. Unapendeza. Anasema tatizo hujuagi nguo ya harusi ni ipi, ubatizo ni ipi. Kwa mfano hata nguo uliyovaa kwenye ubatizo wa mtoto wa Nandy haikuwa mbaya kabisa, ila unavaaje vile kwenye ubatizo? Haya, hii ya harusi unaenda nusu uchi kabisa. Anasema sio sawa. Unapendeza ila jua nguo ya kuvaa kulingana na matukio. Na sio kama ukikaa uchi ndio unapendeza. Hapana. Mfano ni vile ukivaa Kinigeria unapendezaga sana na waga hauwi uchi. Sasa kwenye harusi unapaswa kuvaa hivyo. Japo sijalazimisha uvae Kinigeria, kikubwa ujue unavaa nguo wapi. Unaona bwana kwamba unavaa nguo kwenye wapi na kwenye tukio gani. Huyu akaja Fahyma akamjibu kwa kumwambia kwamba huna unalolijua bwana, hebu puliza moto ubandike chai huko. Mambo ya fashion tuachie watu wenye tuzo zetu. Anasema ukumbuke upo kwenye page ya best dressed lady. Kumbuka hivyo. So Fahyma ameweza kumjibu huyo kwamba kumbuka uko kwenye page ya mtu mwenye tuzo zake, mtu ambaye ameshachukua best dressed lady. Nandy amekuja hapa na kuweka emoji za moto, maana yake anamkubali sana Fahyma. So Fahyma hapa baada ya kuwa amemjibu hivyo huyu shabiki kwamba bwana unaongea hapa na mtu mwenye tuzo zake, huyu akaja akasema Fahyma vina muda basi. Huyu akaja akasema hapo ni uchi gani jamani ameuona huyu naye. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba kuzacha ushe. Watu wana wivu jamani, kuzasha sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba nahisi umejuta kuandika gazeti lote hilo, kumshauri mtu kwamba kumshauri mtu kwamba kumshauri mtu ni kusii tu. Anasema jishauri mwenyewe na maisha yako. Hawa watu unaowafahamu kupitia mitandao ya kijamii waache kabisa, hawakuhusu. Akaja akasema kwamba nimewahi kwenye akaunti yake nione anavyopuliza moto lakini sikumpata. Akaja akasema ukweli unakuuma. Anasema kwamba ulichoambiwa ni sahihi kabisa bwana. Anasema kwamba hivyo kwamba na ulivyo kijeba. Anasema ushauri kama huo ufanyie kazi please. Akaja akasema uko sahihi kabisa jamani, aambiwe tu cause sisi mashabiki zake lazima tuseme ukweli. Huyu akaja akasema kwamba Fahyma anasema kwamba ni kweli hiyo dozi yako umepewa, fanyia kazi. Akaja akasema Fahyma asante studio da Fahyma, safi sana dadangu, wanyamazishe huko. Akaja akasema kwamba muache maisha yamempiga kila mahala, anaona makosa tu kwako. So namwambia Fahyma kwamba muache shabiki, maisha ameshampiga kila mahala, so kwako anachokiona ni makosa tu. Kwa sababu kwamba mwangalie Zuchu alivyopendeza, hata kucheza alikuwa na uhuru. Lakini wewe nguo yako ni nzuri ila chini imekaa vibaya, hadi kutembea unaivutavuta. Anasema kwamba haukuwa huru kabisa. Huyu akaja akasema ni kweli. Huyu akaja akasema nimecheka eti kapulize moto huko. Huyu akaja akasema kwamba umemkuta anapuliza umeme, kwamba umemkuta anapuliza umeme sio? Tena ndani ya ghorofa lake. Unaona bwana, so huyu hapa anasema kwamba ameenda kumwangalia huyu ambaye ameambiwa na Fahyma apulize moto, lakini amemkuta hapulizi moto ila yuko anapuliza umeme tena ndani ya ghorofa lake. Haya bwana.
Mwingine pia akaja akasema Fahyma kwenda zako huko kwa kipi sasa ulicho nacho? Anasema kuvaa uchi nacho ni fashion. Anasema anyway, kwa jinsi kiuno na mgongo ulivyo na distance lazima ukae uchi kwa kweli. Unaona bwana. So huyu hapa ameweza kumchamba kwelikweli Fahyma. Huyu akaja akasema ushauri mzuri kabisa. Swala ni moja tu, kuchukua na kuumeza. Anasema ama kutema. Anasema kubwa best kwenye mavazi inamaanisha Anasema kubwa best kwenye mavazi haimaanishi yeye ni bora kuliko wengine. Okay, lakini alikuwa anamaanisha kwamba labda kuwa best kwenye mavazi haimaanishi kuwa yeye ni bora kuliko mwingine. Ila je, mavazi hayo yanaendana na tukio husika? Unaona bwana. So huyu hapa anamwambia ushauri aliopewa mwanadada Fahyma ni aushughulikie tu na sio kujifanya kwamba yeye ni bora katika mavazi wakati anavaa nguo ambazo haziendani na matukio. Yakaja akasema kwamba Fahyma, thanks my dear, nimelipenda jibu lako. Yakaja akasema kwamba usihangaike na mlemavu my dear. So huyu hapa ni mtu ambaye ame comment kwa Fahyma, ameambiwa kwamba usihangaike na mlemavu. Sasa sijui Fahyma ana ulemavu gani. Kwa sababu kwamba very true, anasema kwamba anavaa vizuri lakini anafaa kuvaa kulingana na tukio. Anasema kwamba ni kweli anavaa vizuri lakini hiyo nguo aliyoivaa si ya kuendea harusini. Kwa sababu kwamba Fahyma ukiambiwa kitu ujue unapendwa, kuwa mpole. Akaja akasema kabisa tunampenda kuliko hawa wanaomsifia ujinga, na yeye anajiona kwamba na yeye anajiona ndo wanampenda zaidi yetu. Ila hilo gauni ni zuri sana, ila ameliharibu na hilo limpasuo lake, eti fasheni. Fasheni kitu gani bwana? Anasema alafu wengi wanaomsapoti ujinga lazima ukute ni wale walioshindikana. Mtu anajiheshimu hawezi kusapoti huo upumbavu.